Mula. Mbunge wangu ni yule aliyetarajia kutoa yule minister wa agriculture wa kwanza, lakini sasa majority wakamfinya yule Jack Wanami Wamboka. Sasa kusema ukweli, hii nchi yetu hata tuseme nini, mada inayosema ya kwamba William Ruto 2027 atatoka itakuwa ni uongo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hata 2022 Ruto hakupita kura na yeye ni president saa hii. Kulingana venye tunaendelea, sisi tunaweza sema kando kando William Ruto atapingwa na mtu. Ni nani ako tayari kupinga William Ruto? Mwenye ako tayari ni nani? Kwa sababu sisi tumekaa chini tukiangalia hata tuende wapi. Ruto hakuwahi kuania. Yeye hakuwahi kuwa deputy president ama vice president Kenya hii. Yeye ametoka tu chini lakini amekuwa nani? President. Sasa sisi saa hii hata tuongee tufike wapi? Lazima tulete mtu tujue ni nani anayesimama anaweza pinga William Ruto ndiye akuwe president. Lakini Kenya hii saa hii ni kupoteza wakati jamani. Saa hii ni kupoteza wakati. Baba wetu Raila Amolo Odinga tumemheshimu kwa muda, lakini baba tumeona saa hii mbona inafika wakati ya kusema uamuzi ama kufika atetee sisi, anasimama kando kwa sababu ameenda kwa serikali. Sisi tunabaki peke yetu. Kwa nini? Hataki kusema ukweli bwana. Sasa heri tuambiane ukweli saa hii. Tutolee mtu, tupee mtu mwenye anaweza pinga William Ruto. Hiyo peke yake. Tafadhali.
Raila amekuingiza kwa serikali hutaki. Baki
Sasa mwenye ameitwa kwa serikali hataki sana na serikali saa hii ndio kusema, unajua hata tuseme wewe, mimi saa hii nikienda kwa simu yangu nianze kuongea mambo mbaya kuhusu serikali nitachukuliwa. Na nikichukuliwa wewe hautaona na hautashughulika na maneno mengine, na hiyo itakuwa hivyo. Sawa, asante kwa kumalizia. Tafadhali tukiwa hivi wote inafaa tukae chini tujue mbinu gani tunaweza tumia ili tutafute nafasi na mtu mwenye anafaa kupinga William Samoei Ruto.
Kaa chini sasa.
Haya, number 4.
Yes. I go by the name A Hour. Na nataka kuanza hapo na kwa Mr. AU. So, Mr. AU, in case uende AU anguke. Unajua ukienda AU upite na ukienda AU fail, kuna advantage na kuna disadvantage. Mimi nitaweka hiyo advantage yangu moja in case ufail. In case ufail AU, we kuja tu hapa Kenya, tume hii Kenya umechezwa mara mingi. Kuja hapa Kenya wewe pia ugeukie Kasongo, mgeuzie katiba. Sasa hakuna mtu ajui tabia ya Kasongo ni gani, kila mtu anamjua. Hadi mtoto anajua who is Kasongo. So in case ufail AU, we kuja hapa Kenya, tukupe kura, upe Mr. Kasongo ende nyumbani, ende Sugoi. Hatumtambui sahii kama president. Ameshindwa na kazi. Na hiyo ndio itakuwa maombi yangu in case ufail huko AU. So far tujapata ndume wa kutosha mwenye anaweza pambana na Mr. Kasongo. Kuna wengine wako lakini wako kwa umbali umbali. Mi according to me natambua Matiang'i tu. Matiang'i ni mtu mwenye huwa anasema na anatenda. Wakati alikuwa mkubwa wa masomo, mashule zilikuwa zinapakwa rangi ya yellow Kenya mzima. Na hiyo wakati bado ilikuwa ilipata kama bado nafanya mtihani, hatungeiba mtihani. Alisema mtihani zisiibe. Wakati aliingia hapo hivi tu mtihani iko inaibwa. Wenye walianguka walianguka, wenye walipass walipass.
Kwa hivyo ni security mzuri.
Kwa hivyo mi I believe in Matiang'i and naamini kwa Matiang'i will take Kasongo home. Hapo nimemaliza, acha niingie kwa hizo manguo fake za mapolisi. Kwa lugha ya vijana tunaita makarao. So hii maneno ya polisi kuvaa manguo fake, hiyo ni kitu ilianza kitambo. Nao wenye wanakuanga na hizo manguo wanakuanga hata huko sehemu kama za River Road, Ukitembea tembea ukitaka kukaa ni kama unakuja Kantibus, but Kantibus huwa wakaribi wanafika fika hapo Gikomba. Bahati mbaya sijui venye kuna maswali unaulizanga mtu kama yeye ni polisi, inafaa kujibu, kuna details inafaa kuonyeshe ili unajua kama yeye ni fake ama ni original. Nao mapolisi fake inawapea warning, na kama kuna mmoja wenyu hapa msikie na mpeleke message huko. Tukikupata unajifanya wewe ni polisi ndio unyanyase raia wa kawaida, ama ukule ongo ndio umwachilie aende, sheria itachukuliwa kwako, na before sheria ichukuliwe kwako, naomba uletwe hapa kwanza tukusalimie kidogo. Wakenya wanaumia na kuna polisi mwingine bado anaongeza stress juu wengine. Wachia polisi wafanye kazi yao. Utafanya hadi polisi onekane ni kama Kenya hakuna security. Mtu wote tu akiamka anaenda kwa barabara anavaa hiyo nguo fake, anaonyeshana ati yeye ni polisi. Hiyo tumekataa. Nikimalizia na hii dakika yangu moja, the same round now mtihani imeibiwa sana. Mi tangu nizaliwe sijaisikia. Since the day of creation mi sijaisikia mtihani imeibwa. Ya the same imekuwa mingi. Hao wenye walikuwa wamesimamia hiyo mtihani na wenye wamepeana leakage tunaitanga Mwakenya. Wakati nilikuwa shule tulikuwa tunaita Mwakenya. Hao wenye wamepeana hiyo leakage wachukuliwe hatua, wakamatwe, wawekwe ndani. Na hao wanafunzi wote wenye waliiba hiyo mtihani, kama sheria itachukuliwa, waangalie ukuta na wakule viboko wote na warudi shule warudie mtihani. Hiyo hatutakubali. Hiyo ndio inafanya tunakuwa hadi na mafake doctors wanashindwa kutibu magonjwa wana Google. Na kwa hayo machache naachia hapo. Hawa.
Namsapota 100%. Nikisema kweli, hii Kenya hata ufanye kazi, ukose kufanya kazi, bado utakosolewa. Tunaishi nchi ya ukosoaji, na ndo kuja unapata chenye Ruto amefanya, bado watu wataishi kumkosoa. Tukiangalia kuna matapeli huku nje wenye wanatembea wakiongea na jina ya Ruto. Wacha tuseme hivi bwana, na tuache kudanganyana katika taifa letu la Kenya. Kama mtu amefanya kazi apatiwe sifa zake, na kama hajafanya kazi tumngojee 2027 inafika. Wewe mwenye utaona Ruto hajafanya kazi mtoe, unaona. Lakini usikuje hapa ati kila siku, ati kila siku. Wacha mimi hiyo kitu mimi nasema hivi, na nitasimama nikisupport Mheshimiwa William Samoei Ruto, na nitamsupport. Kwa sababu gani? Mimi nitamsupport na kura yangu nitampatia. Unaona, nitamtoa kama hutaki ama Kenya na uende mahali unataka. Ama
We bwana, msilete hapa ujinga. We sikia, sikia, msilete hapa ujinga, msilete hapa ujinga. Kama unaona hutaki kusikiza mambo yake, toka tu hapa na uende, toka tu hapa na uende. Kama unaona ameongea kitu cha kufurahisha, inua mkono na uulize swali. Simple as that. Kama unaona amedanganya Ruto hajafanya kazi, inua mkono, sio kuhekoli hapa.
Kwa hivyo tunasema hivi, wewe mwenye unaona Ruto hajafanya kazi, 2027 inakaribia. Inakaribia, iko mlangoni inachungulia. Wewe toka na kura yako, usikuwa unapiga mdomo hapa na upigangi kura. Mimi napiga kura bwana. Unaweza kuwa unapiga mdomo Ruto Ruto na wewe upigi kura. That's the problem. Sasa hii wacha nikwambie, fimbo yako ni kura. Hata Moses fimbo yake ndio ilipitisha wana wa Israeli. Na kwa hivyo ukitaka kuingia serikali nyingine na wewe mwenyewe unaona hausaidiki, tumia kura yako kama fimbo ya Moses. Uache kuja tu kupiga kelele. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, tumeona mpaka amekuwa anachorwa anawekwa kwa jeneza. Wacha nikwambie, freedom yenye Kenya wamepatiwa. Tumefika mpaka tunavuka mpaka. Tunavuka mpaka. Sometimes we have to think. Mzungu mwenye alisema think twice before you do it itakuwa mjinga. Tunafaa to think. Angalia uko na talent. Hii talent unaitumia kwa njia gani? Kwa hivyo mimi nasema hivi nikimalizia, mimi niko na imani Baba Raila Amolo Odinga anaenda kupita. Na anaenda kupita. Hii naye anaenda kupita. Hapa hakuna kitu kingine mtatuambia. Hii ni wakati ya Raila Odinga. Unaweza kosa kushinda hapa chini, lakini uinuliwe kiwango cha juu. Kwa hivyo kama wewe bado unafikiria chini, I'm sorry. Raila sahii anaenda kukuwa president wa AU.
Whether you like it or not. Na mimi bado nasema kama unaona vibaya, wacha nikwambie watu wa mlima. Watu wa mlima ndio wamepiga Raila, wameenda mpaka wamefast. Wana fast Raila asipite. Wacha niwaambie my dear friends, whether you like it or not, Raila anakuwa president wa AU. Whether hata ukitaka kufanya nini. Ndio mi Gachagua ametembea. Gachagua amesaidia nani? Mimi wacha niwaambie dawa ya Gachagua ni Maina Njenga. Maina Njenga ndio ataweza Gachagua. So mimi nasema Gachagua, laana aliyebeba kwa Mama Ngina atembee nayo. Tunakukataza Gachagua kwenda Busia. Wacha kwenda Busia kwetu kutuletea laana.